Naam, kutoka Sinza Mori, Dar es Salaam, Global TV Online imefunga safari mpaka Basiaya hapa Boko jijini Dar es Salaam, na safari yote hii ni ya moja kwa moja kumfuata legend ama gwiji wa soka la Tanzania Mrisho Khalfan Ngassa, wengine wanapenda kumuita Anko, lakini shirikisho la soka la Afrika CAF pamoja na sisi Global TV Online tunamtambua kama gwiji kuendana na hii heshima ambayo amepewa na shirikisho la soka Afrika CAF. Na hapa ndipo anapoishi Mrisho Khalfan Ngassa, na karibu tupate kufahamu machache kumhusu Mrisho Khalfan Ngassa moja kwa moja kupitia Global TV Online. Karibu. Bila kupoteza wakati ni anze moja kwa moja kwa Mrisho Khalfan Ngassa ambapo yeye atakuwa na mengi ya kutushirikisha leo hii. Anko, habari yako bwana?
Salama za kwako.
Kwa mamishe vipi?
Namshukuru Mungu.
Kwanza pole na safari, kwa sababu nafahamu umerejea hivi karibuni, ulikuwa kwenye majukumu ambayo sisi tunaita majukumu ya kuiwakilisha nchi kule nchini Ivory Coast, ambapo ulikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao mlipata mwaliko maalum kabisa kutoka shirikisho la soka Tanzania, shirikisho la soka Afrika kwa ajili ya kuwa miongoni mwa magwiji ambao mmekwenda kuiwakilisha Tanzania katika shirikisho hilo. Kwa hivyo nafahamu umekuwa na uchovu kwa sababu haujafika muda mrefu, lakini tunashukuru pia kwa kupata nafasi ya kuzungumza pamoja na wewe. Hatutakuwa na muda mrefu sana, lakini naamini kutakuwa na vitu vingi ambavyo tutapata kutoka kwako leo hii. Labda kwa kuanza, watu wengi wanamfahamu Ngassa ama Anko ama kwa namna yote ambavyo watu wanapenda kumzungumzia, lakini yamkini kuko na watu ambao hawajawahi kupata nafasi ya kukuona ama kushuhudia enzi yako ukiwa ukisakata kabumbu. Unaweza ukawakumbusha kwa ufupi Mrisho Khalfan Ngassa ni nani kwa ufupi sana, historia yako ufupi sana kuhusiana na karia yako ya football.
Mimi nimeanza kucheza mpira nikiwa Mwanza. Nikiwa Mwanza nimepita timu kama mbili pale. Nianza Beach Boys, timu ya watoto. Baada ya hapo nikaenda timu moja inaitwa Kokoto ya mtaani kwetu. Baada ya hapo nikasajiliwa timu moja inaitwa Channel Africa ambayo ilikuwa inasimamiwa pale pale mtaani kwetu, ambayo ilikuwa Mudi Mtabora, Basi Zola, Jack Masamaki. Kwa wale walikuwa ni kama viongozi wetu katika timu ile ya Channel Africa. Kwa hiyo baada ya pale ndo nikatoka nikaenda Kagera Sugar.
Kagera Sugar, baada ya Kagera Sugar bila shaka ndo Young Africans.
Nimetoka Kagera ndo nikaja Yanga.
Okay, sawa sawa. Safari yako kama mchezaji ilichangia na nini zaidi? Kwa sababu tunafahamu kwamba wewe ni mtu ambaye ama mwanasoka ambaye umezaliwa kwenye familia ya soka. Labda kwako swala la kucheza mpira au mawazo ya kucheza mpira kwa ujumla wake ilikuwa ni wazo la moja kwa moja kutoka kwako binafsi, ama kwa sababu pia familia yako imekuwa ni familia ya mpira, tukifahamu kwamba mzee amewahi kucheza pia kwa mafanikio makubwa kwenye timu mbalimbali hapa Tanzania.
Yes, kwa sababu familia yote kama hivyo unavyosema kwamba ni watu wa mpira. Kwa kitu ambacho kiweza kunivutia kwamba wote walikuwa ni watu wa kwenda mazoezi, kwa na wewe unajumuika kwenda mazoezi ukiwa mdogo na kuchukua na kaa nje, kwa kaa nje na unapata hamasa, kumbe mpira unachezwa hivi, unafanya hivi. Kwa nami nikajikuta nimeweza kunani, yani kuingia katika moja kwa moja katika mchezo.
Okay, sawa sawa. Wewe ni baadhi ya wachezaji wachache sana Tanzania ambao tunaweza tukasema wamefanikiwa kupita katika klabu zote ambazo tumeziweka katika daraja za timu kubwa hapa Tanzania, kwa maana ya Young Africans, Azam FC, lakini pia klabu ya soka ya Simba kwa vipindi tofauti. Umecheza kwa mafanikio makubwa kwenye hizi timu zote tatu. Labda unaweza ukazitofautisha vipi hizi timu tatu kwa namna ya uendeshaji wake, malengo na namna ambavyo uzoefu wako umekuwa nao baada ya kupata nafasi ya kupita kwenye timu zote tatu kwa wakati tofauti tofauti?
Kila timu inakuwa ina malengo yake, na pia kusema malengo ya hawa ilikuwa hivi na hivi, sababu nyakati zinaenda zinabadilika. Kwa nyakati hiyo unakuta wao watu wako na malengo ya kutengeneza timu, au wana malengo sasa hivi timu yetu ishakaa vizuri, tupate ubingwa, nafanya hivi. Kwa kila siku nyakati zinabadilika. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe mchezaji pia kujiwekea kwamba nipo hapa kwa sababu timu hii inahitaji ushindi na inahitaji ubingwa.
Kwa bahati mbaya mkikosa ndio hivyo, lakini hakuna viongozi ambao wanasema kwamba hatutaki ubingwa. Kila viongozi anataka ubingwa, ila bahati mbaya ubingwa atakuwa ni mtu mmoja tu.
Okay, sawa sawa. Na nitatolea mfano mfupi sana. Pale England kuna timu mbili, Manchester United pamoja na Arsenal. Hizi timu amewahi kucheza mchezaji Robin van Persie kwa wakati tofauti. Lakini kwa namna ambavyo watu wamefuatilia imeonekana licha ya kwamba Robin van Persie amecheza kwa muda mrefu sana kwenye kikosi cha Arsenal kulinganisha na Manchester United, lakini inaonekana amepata nafasi ya kurejea zaidi ama anahesabika kama legend wa Manchester United zaidi kulinganisha na Arsenal. Wewe kwako, kwa namna ambavyo umecheza kwa maana ya Young Africans, Azam FC, lakini pia Simba, wewe ukiziangalia hizi timu tatu unajiona kabisa kwa kiasi kikubwa ni kama legend wa timu gani kuendana na mafanikio ambayo umeyapata kwenye hizo timu?
Mimi ni legend wa Tanzania kwa sababu timu zote nimecheza na nimeweza kucheza kwa mafanikio. Kwa hiyo siwezi kusema legend labda wa Toto au wa Pamba, hapana, kwa sababu hata Kagera pia nimecheza na nimecheza pia kwa mafanikio. Ndio mafanikio yangu ya kwanza nimepata Kagera kwa sababu nimeweza kunani pale kuchukua kombe la Tusker nikiwa Kagera, ndio Yanga akaniona. Kwa kama ni legend basi naweza kuwa legend wa Kagera kwa sababu ndio timu ambayo ya kwanza imeweza kunitoa katika maisha yangu. Na pia mimi ni legend wa Tanzania, sina legend kwamba sio legend kwamba wa timu yoyote. Mimi legend wa Tanzania, popote nitapoitwa katika mchango wangu naweza kwenda kutoa kwa sababu ni kioo cha jamii. Yes.
Okay, sawa sawa. Kwenye historia yako kama ambavyo wengi wanafahamu, mimi ukiniuliza kuhusiana na wachezaji ambao huenda wakawa wamefanikiwa zaidi kwenye soka la Tanzania, basi binafsi kwenye majina matatu siwezi nikaacha jina la Mrisho Khalfan Ngassa, na hii ni kutokana na mafanikio makubwa na tunasema alama ambayo umefanikiwa kuiacha kwenye soka la Tanzania katika mazingira tofauti tofauti, upande wa timu kwa maana ya club, lakini pia upande wa timu za taifa ama timu ya taifa, kutokana na kile ambacho umekifanya kuanzia timu ya taifa ya vijana ya under 17, lakini mpaka timu ya taifa kubwa kwa maana ya Taifa Stars. Mpaka sasa hivi umekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameandika rekodi nyingi zaidi. Natamani kufahamu kwako unadhani ni sehemu gani kwenye hususan kwenye timu za club ambapo ulikuwa ni kipindi cha mafanikio zaidi ama ulihudumu kwa mafanikio zaidi kulinganisha na maeneo tofauti mengine?
Katika sehemu ambayo nimeweza kupata mafanikio zaidi ni Yanga kwa sababu nimeweza kucheza pale kwa muda mrefu na nimeweza kupata mafanikio ya kama hivyo kupata vikombe vingi nikiwa Yanga. Yes, ndio mafanikio ambayo naweza kusema timu ambayo nimepata hizo mafanikio makubwa katika nchi hii ni Yanga kwa sababu makombe tuchukua makombe kama 5 hivi nikiwa Yanga. Sikuwa ni mafanikio makubwa pia kwangu.
Okay, sawa sawa. Wengi pia wanazungumza kwamba wewe ni shabiki wa Yanga, ukiachana na kwamba umewahi kuhudumu kwenye kikosi hicho kama mfanyakazi, lakini pia katika maeneo tofauti ambayo umepita ukihudumu. Kuna ukweli wote kuhusiana na hicho?
Kila mtu anaweza kaongea la kwake kwamba huyu ni shabiki, huyu ni nani, huyu nani, lakini kwa sababu mtu ukiwa bado upo katika tasnia ya mpira, hata wewe shabiki pia unaweza ambiwa wewe Simba, wewe Yanga, wewe Mtibwa, wewe nani, yote kwa yote anaweza kuandikwa tu.
Okay, sawa sawa. Umezungumza ama umetugusia hapa kwa uzuri kabisa kwa namna ambavyo unajihesabia kwa maana ya kwamba wewe ni legend ama tuseme nguli wa Tanzania kwa maana ya mpira kwa ujumla wake. Na hivi karibuni taarifa ziliripotiwa kwamba ulipata maaliko maalum kutoka Shirikisho la Soka Afrika kwa maana ya CAF kwa ajili ya kwenda kushuhudia mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa maana ya AFCON ambayo yanaendelea pale nchini Ivory Coast. Kwanza ninatamani kufahamu kama mchezaji Ambaye umeretire ama umestaafu soka, heshima hii ama wito huu uliupokea namna gani?
Mimi nimeweza kupokea kitu hichi kwa furaha kwa sababu ni kitu ambacho kizuri na kimeweza kuni nani kitu fulani, yani kukiongeza kwangu. Kwa ujumla nimeweza kupokea kitu hichi kwa furaha na nimeweza kufanyia kazi na nimeweza kurudi salama.
Na kuendana na mazingira ambayo umeyaona kule nchini Ivory Coast, labda wewe pamoja na malegend wengine ambao wamekuwepo kule, unaweza ukatueleza labda mazingira ya mashindano kwa ujumla, hususan kwa kulinganisha na timu yetu ya taifa ya Tanzania, kwa sababu miongoni mwa watu ambao wamekuwa ama walikuwa karibu kwa kiasi chake, japo inawezekana isiwe kwenye maamuzi na vitu vingine, lakini walikuwa wakiangalia progress za kila siku ama maendeleo ya kila siku ya timu kule nchini Ivory Coast, ni wewe kwa sababu ulikuwepo kule. Unaweza ukatueleza labda kwako unahisi kama nchi ama kama taifa wapi tumefikia kwenye soka letu, lakini namna ambavyo ushiriki wetu ulikuwa katika mashindano yale ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON mpaka kutolewa kwetu, na unadhani kuelekea katika mashindano ya mwaka 2027 ambapo Tanzania pamoja na Kenya na Uganda tutaandaa kwa ujumla, labda ni kipi ambacho unadhani kinapaswa kiwekezwe ili kuhakikisha tunakuwa na wakati bora kwenye mashindano hayo ambayo tutakwenda kuyaandaa?
Mimi nadhani kwa kipindi hichi ambacho Taifa Stars tulikuwa kule Tanzania, ni tuseme ni bahati tu ambayo haikuwa kwetu, lakini watu wote walicheza vizuri, kila mtu alijituma, na kama tuliona mechi ya Zambia na mechi ya mwisho tumecheza na Congo, kitu ambacho kipo pale ni bahati tu. Nadhani Mwenyezi Mungu hakupanga labda sisi kusonga mbele, lakini vijana walicheza vizuri, kila mtu alijituma, mwalimu alionyesha kwamba kitu gani anacho, na pia wakina Mgunda pia Mgunda waliweza kutoa kitu chao pale, umeona. Kwa hiyo tuseme ni bahati tu ambayo haikuwa kwetu. Kwa hiyo tuweze kujizatiti zaidi katika mashindano ambayo yatakuja kufanyika hapa nyumbani, kuweza kufanya vizuri zaidi ili kulinda heshima yetu Tanzania. Kikubwa ni maandalizi tu mapema kwa serikali, kama wanavyoweka motisha kwamba watu wakishinda kwa hivyo wafanye hivyo watapata hichi. Kwa yale ya nani sema maandalizi yakianza mapema, kwa yanakuwa ni mazuri zaidi, kama Mheshimiwa Rais anavyotangaza basi Simba na Yanga wakishinda wakifunga goli milioni 10 milioni ngapi. Kwa zile bonus kama zingekuwa zinaweza kutajwa mapema kama timu ya taifa ilivyoambiwa vile, inakuwa ni vizuri. Lakini katika mpira ukimtangazia mtu bwana kuna hela fulani pap, basi pale akili yake inakuwa inavurugika, sababu mtu anakuwa anawaza tena pesa, hawazi kucheza. Lakini ukimtaarifu bado kama wiki anajua bonus yangu mimi ni kiasi fulani, inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo Watanzania, kama ni michango kama nini kuichangia timu, tuweze kuichangia ili iwe na budget ambayo utajua kabisa hii budget lazima itatufikisha finali.
Mtazamaji wa Global TV Online, Ngassa anahesabiwa kama legend wa soka la Tanzania hususan kwenye timu ya taifa, kwa sababu hapa unamzungumzia mfungaji bora wa muda wote kwenye kikosi cha Taifa Stars akiwa ameweka kambani mabao 25 kama rekodi zangu zitakuwa zipo vizuri. Na natamani kufahamu kutoka kwa Ngassa mwenyewe, sasa hivi ukiangalia kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambao wanakaribia kumfuata kwenye rekodi hiyo ni wachezaji wawili, kwa maana ya captain wa timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Mbwana Ali Samatta, lakini pia tunaye Simon Epigod Msuva ambaye pia yuko sambamba na Samatta, kwa maana wote wawili wamefunga mabao 22. Kwa hiyo tunazungumzia ni mabao matatu kufikia rekodi ya Mrisho Khalfan Ngassa. Ngassa, natamani kufahamu kwako kwanza unajisikiaje kuona licha ya kwamba umeretire muda mrefu timu ya taifa ya Tanzania, lakini rekodi yako imeendelea kusimama kwa maana ya kuwa mfungaji bora wa muda wote kwenye timu ya taifa ya Tanzania.
Kwanza ni watu ambao nipo nao karibu, yani kwa wiki hatuwezi kuacha kuwasiliana mara mbili mara tatu. Kwa Kwa ni kitu ambacho pia kinaenda katika familia. Wale wote ni familia yangu sababu wote mimi nimewakaribisha. Kama Simon ni kijana wangu, yani haswa, yani sio rafiki, yani ni ndugu, yani kishakuwa ndugu. Sababu hata kipindi anaanza mpira alianzia Azam, na mimi ndo nilikuwa Azam, na mimi ndo mtu wa kwanza kumpa kiatu. Kwa hiyo toka kipindi hicho basi kawa ndugu yangu, yani ndugu yangu. Unaona, kwa hiyo hata kama akiwa katika top scorer bado lipo ndani ya familia. Alile pia Samatta pia kuja timu ya taifa alinikuta mimi, na mpaka leo hii tunawasiliana, tunachati, tunafanyaje. Na ni mtu mmoja ambaye nawapa moyo bwana, fanyeni hivi, fanyeni hivi tuweze kushinda timu ya taifa. Sababu timu ya taifa ikishinda ndio sisi pia tunapata hata huku afueni huku mtaani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo tu, ni cha kawaida, lakini kitu cha nchi ni kitu kikubwa zaidi. Kama leo hii tungekuwa tumeweza kushinda, labda tupo robo finali na sisi AFCON, yani ingekuwa ni jambo zuri sana, tofauti na hata na hii sijui top scorer sijui nini. Hivi ni vitu tu vya kupita, mtu yote anaweza kufikia haya malengo. Kwa hiyo lakini mimi nawaombea na wapa baraka zote waweze kufika juu, kwa sababu inakuwa pia renki inakuwa ni kubwa kwa Tanzania kwamba fulani ana magoli labda 50, kama tunavyoona Brazil huyu ana goli 50 au 60. Kwa hiyo na sisi siku hata top scorer akiwa na goli hata 50 itakuwa kidogo tupo juu. Lakini mpaka sasa ndio hiyo 25, lakini mimi nina imani watakuja kufanya vizuri zaidi, watapita hata huku, watavuka hata hiyo 25 na kuweka rekodi nyingine.
Ngassa, nikurudishie nyuma kidogo, mwaka 2009 bila shaka ndio mwaka ambao ulipata nafasi ya kwenda kufanya majaribio kwenye klabu ya soka ya West Ham kule England. Na West Ham ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri kwenye ligi ya England kwa miaka mingi, na watu wengi wanatamani kufahamu kwanza namna gani ulipata ule mwaliko, kwa sababu kwa kipindi kile soka la Tanzania halikuwa lenye mwamko mkubwa kiasi hicho, lakini pia labda kama nchi tulikuwa bado hatujajitangaza sana kisoka, lakini wewe ulipata nafasi mpaka ya kwenda kwenye timu ambayo ni miongoni mwa timu kubwa pale nchini England. Labda watu wengi wanatamani kufahamu njia gani ambazo ulizipitia mpaka ukapata nafasi ile.
Njia ilikuwa kwamba nilikuwa na mahusiano mazuri na Yusuf Bakhresa ambaye alikuwa ni wakala wangu na pia aliweza kunisaidia kama mdogo wake, sababu alikuwa ananipa kwamba fanya hivi, fanya hivi. Mwisho wa siku akapata ule mwaliko na tukaweza kwenda wote kule.
Okay, sawa sawa. Na labda mazingira sasa ya soka la kule kulinganisha na Tanzania ambapo ulikuwa umetoka kwa kipindi kile, sio kwa sasa, kwa kipindi kile, labda unaweza ukasema utofauti wake ambao labda ulikuwa ni miongoni mwa changamoto kubwa ama vitu vya kujifunza ambavyo vilikuongezea wewe vitu vingine vya ziada ni katika maeneo gani labda?
Kila sehemu unapoenda lazima ujifunze, kwa sababu kujifunza ni kitu muhimu katika maisha ya binadamu. Kwa kujifunza kwangu kule kwamba ni kujua kwamba watu wanaenda na muda. Cha kwanza ni mpira unaenda na muda, kwa sababu ukichelewa muda basi na maana upo katika nje ya training. Kwa hiyo vitu kama hivyo pia naweza kujifunza na kujua kwamba muda gani natakiwa uingie mazoezi, muda gani natakiwa ufanye mazoezi binafsi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinaweza kusaidia.
Vijana wengi ambao wanakuangalia wakati huu wamewahi kupitia kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii na kumekuwa na taarifa nyingi sana ambazo zimekuwa zikielezwa kuhusiana na safari yako ile kwenda nchini England. Wapo ambao wamewahi kutoa taarifa ambazo hazikuwa rasmi sana, wengine wakisema labda majaribio alishindwa, wengine majaribio ilifanikiwa, lakini kulikuwa kuna changamoto moja mbili tatu. Bila shaka kwa upande wangu nadhani mchezaji yoyote ndoto zake ni kucheza soka kwenye daraja kubwa zaidi. Kwako wewe labda ukirifaa kipindi kile ama ukikumbuka kipindi kile, unahisi labda wapi kulikuwa kuna changamoto labda mpaka haukupata nafasi ya kucheza moja kwa moja, licha ya kwamba taarifa ambazo mimi rasmi ninazo ni kwamba majaribio ulifuzu?
Bahati nzuri au mbaya, nilipofika kule nilifika kipindi ambacho timu kubwa Imesafiri. Na mimi nilifika katika mji wao mkuu ambao nikawa na training na under 20 na baadhi ya wachezaji ambao waliachwa safari. Kwa hiyo mwalimu mkuu hakuwepo. Na mimi trial yangu ilikuwa ni ndani ya wiki 2. Na siku ambayo anarudi Zola, coach Zola, ndo kama kesho kutwa yake naondoka. Kwa hiyo niliweza kupata bahati ya kufanya nao mazoezi mara mbili. Kwa hiyo tiketi yangu ilikuwa pia ina tarehe na inasema kwamba kesho kutwa naondoka. Mwisho wa siku akasema kama mwalimu ataweza kuhitaji siku nyingine ili kuja kukuona zaidi, kwa hiyo tutakuita tuweze kuja kukuona vizuri zaidi, maana sasa hivi muda wako hata wa visa tayari ushaisha. Kwa hiyo itabidi uende. Na mimi mwenyewe tulikuwa tuna nani Azam, tulikuwa tuna nini mashindano yalikuwa ishaanza huko. Kwa hiyo bosi Yusufu akasema basi sawa, twende, kama kuna lolote watatujulisha. Hiyo ndio ilikuwa hivyo.
Okay, mtazamaji wa Global TV Online, bila shaka sasa utakuwa umepata picha ya kile ambacho kilitokea kule nchini England wakati Mrisho Khalfan Ngassa akiwa anafanya majaribio katika kikosi cha West Ham ya huko nchini England. Taarifa zilikuwa nyingi, wengine walizusha hili, walizusha hili, walizusha hili, lakini maelezo kutoka kwake direct umeasikia kwamba kulikuwa kuna changamoto ya muda hususan kwenye masuala yake ya visa na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia schedule nyingine ama ratiba nyingine zilikuwa zenye changamoto. Ngassa pia umewahi kwenda kufanya majaribio nchini Marekani, City Sounders kama nitakuwa sijakosea, na kwa bahati nzuri sana wakati ambao umekwenda kufanya majaribio Manchester United walikuwa wanatua Marekani, kwa maana ilikuwa nadhani ilikuwa pre-season tour kitu kama hicho, na bahati nzuri sana na wewe ulipata nafasi ya kucheza dhidi ya timu hii ambayo unaweza ukasema ni miongoni mwa timu ambazo zina mashabiki wengi zaidi duniani au timu ambazo zimefanikiwa zaidi duniani. Ninatamani kufahamu mazingira au utofauti wa trial yako ya West Ham na trial ile ambayo uliifanya ukiwa nchini Marekani, ambapo ulipata mpaka nafasi ya kucheza dhidi ya timu kubwa kama Manchester United.
Issue ya Marekani haikuwa trial. Issue ya Marekani alikuja nayo Uncle Zamunda ambayo ilipitia kwa Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete. Ilikuwa ni kwamba kwenda kucheza kama Mtanzania katika klabu ya Seattle. Yaani kalitakiwa Mtanzania mmoja aende. Kwa mimi ndo nikapata bahati ile ya kwenda kule. Sio kwamba nilikuwa na uwezo sana kushinda wengine, lakini Mwenyezi Mungu alinipa bahati hiyo ya mimi kuchaguliwa kwenda kule, ambayo pia alishirikishwa Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo nikawa nimeenda kushiriki ile mechi. Kwa hiyo nilifanya nao mazoezi ndani ya wiki moja kama na nusu wale. Baada ya hapo tukawa tumecheza ile mechi.
Okay.
Ilikuwa sio trial.
Na okay, sawa sawa. Na labda Manchester United ni timu kubwa sana, na bila shaka baada labda ya mchezo ulipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wachezaji, labda nini ambacho pia ulipata kama kitu cha ziada ambacho pia kilikuja kukuongezea kwenye career yako ya football katika timu ambazo nyingine ulipata nafasi ya kwenda kuzichezea?
Mimi naona ni vile vile tu, sababu kwa Ulaya tofauti na huku, yani sababu mechi ikiisha kila mtu anaenda vyumbani kwake, akitoka hapo anaondoka na gari yake basi, lakini hakuna muda ule kama eti mnakaa hivi mnafanya hivi, vitu kama hivi hakuna hapo.
Okay, sawa. Ngassa, soka la Tanzania limekuwa hususan kwenye hizi timu kubwa za Simba, Yanga na Azam, Simba Yanga zaidi, ushindani umekuwa mkubwa na wa muda mrefu sana. Ninatamani kukumbusha baadhi ya matukio, lakini kabla sijakwenda huko ninatamani kufahamu kwako unadhani ni mchezo upi bora zaidi wa Kariakoo Derby ambayo uliwahi kuicheza, na labda unaweza ukatuambia ni kwa nini unahisi kwako huo ndo ulikuwa mchezo bora zaidi?
Mchezo bora ni ule ambao niliweza kusema nisipowafunga Simba nitaweza kuchoma nyumba zangu moto, kwa sababu ndio ilikuwa dabi ambayo ilikuwa ni kali na pia ilikuwa nzuri zaidi na iliweza kuleta msisimko katika mashindano ambayo tulikuwa tunacheza.
Na nilitaka tufike hapo pia. Kwangu ninatamani kufahamu ujasiri wa kusema nisipoifunga Simba nitachoma nyumba zangu moto. Kwanza hii ahadi kwa wakati ule ilikuwa ni sherehesha kwa maana ya kuwasherehesha mashabiki, ama nilikuwa ni ahadi kweli ambayo imetoka moyoni? Lakini kama ni ahadi kweli ambayo ilikuwa imetoka moyoni, nini ambacho wewe ulikuwa ukihisi, ulijivunia na kilikupa confidence ama ujasiri wa kuweka ahadi kubwa kama ile?
Hatua imefikia kwamba sema ni kujiamini tu, kwamba kujua kwamba mpira ninaufanya nini na mimi mpira najua, kwa hiyo natakiwa niweze kufanya kitu gani ili niweze kufunga au kufanya hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kuweza kujiamini tu, hakuna kitu kingine.
Okay, na ilitoka moyoni kwa maana ulikuwa umedhamiria kweli kuchoma nyumba au ulifikiria matokeo baada ya kuweka ile ahadi kama ingetokea usingepata nafasi ya kuifunga?
Nilijua lazima nitafunga, ndio maana nika
Na hilo ndilo swali ambalo watu wengi wamekuwa nalo kwamba Ngassa ulichungulia kwa babu.
hapana. Ni kujua tu kwamba mpira ukija unaufanyaje basi, lakini hamna chochote.
Okay, sawa sawa. Timu za Simba na Yanga kwa miaka mingi sana wachezaji wengi wameweza kushuhudia hilo kwa maana ya kwamba kumekuwa na ushiriki wa masuala mazima ya wakati mwingine ya kishirikina naweza ukasema katika maeneo hayo yamekuwa yakizungumzwa. Wewe umepata nafasi ya kucheza timu hizi kwa mafanikio makubwa sana. Kwa level ya uchezaji ulishawahi kushuhudia angalau kushuhudia matukio ambayo si ya kiwana michezo kwa maana ya kiushirikina ambayo yaliwahi kufanyika? Inawezekana usitaje timu gani, lakini kama hicho kitu ni kweli.
Kama yapo labda wanafanya nje ya wachezaji labda wasione, lakini ndani ya wachezaji sijawahi kuona hicho kwamba Yanga au Simba sijui Azam sijui Kagera wanafanya, sijawahi kuona, labda kama wanafanya nje ili wachezaji tusione sawa, lakini kwa mimi sijawahi kuona akifanya hivyo.
Okay, sawa sawa. Na kwa sasa hivi watu wengi wanatamani kufahamu Mrisho Khalfan Ngassa, ukiachana na masuala yake binafsi ya familia, unaweza kwanza ukatuambia labda kuhusiana na familia kwa maana ya mahusiano, labda vijana kama wapo, na katika muktadha kama huo wengi wanatamani pia kufahamu maisha yako binafsi yako katika mlengo gani kwa sasa.
Sana sana hapa na academy, ambayo academy ipo na academy inaendelea vizuri, na bahati nzuri tumeweza kupata pia washauri pia wa hii academy kama Nonda Shabani ambaye yeye yupo Ulaya, yupo Ufaransa. Kwa hiyo naye sasa hivi yupo katika timu kujua anaweza kufanya kitu gani kuweza kuchukua vijana hapa kuwapa nafasi pia ya kwenda nje. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia tunaweza kushukuru Mungu, tumeweza kutengeneza mahusiano pia na watu wengine ambao tulikuwa hatuna. Na pia hata nane Katongo naye ni mmoja kati ya mtu ambaye anatoa support japo hata cha maneno au chochote kitu kusaidia. Kwa hiyo pia kama tuko na wengine wakaribie Enjoy Soccer ili waweze kutoa misaada, hususan wadhamini waweze kuja, kwa sababu vijana wengi wanapata fursa sasa hivi ya kuweza kutoka, na wengine wapo ligi kuu ya Tanzania, wengine wako Zanzibar, wengine wametoka nje ya nchi. Kwa hiyo Enjoy Soccer ni kitu ambacho kinaweza kukuza kipaji cha mtu yoyote na kuweza kumtoa, kumpa fursa na kuweza kupata mafanikio.
Sasa na kuhusiana na academy, labda mpaka sasa hivi una namba labda ya vijana wangapi ambao labda wako kwenye madaraja gani kwa maana ya masuala mazima ya soka?
Ya, wanapata muda kwa sababu kuna kuanzia miaka 11 wapo, wao wanafanya mazoezi Jumamosi na Jumapili au aidha hata Ijumaa kama wakiwahi kutoka shule wanawekewa programu kuanzia saa 11 mpaka saa 12:30 wanarudi nyumbani. Kwa hiyo kuna under 20 na under 17 pia, wao Wana tuseme kuna nafasi ambayo wanapata kwamba elimu na soka.
Okay, sawa sawa. Na labda kama Ngassa asingekuwa mchezaji, tulikuwa tumtarajie awe nani labda kwenye mazingira ya utafutaji wake, kwa maana ya kitu ambacho kingine ambacho unadhani ungekuwa umewekeza zaidi kukifanya kama isingekuwa swala zima la kucheza kwa maana ya football?
Sababu Mwenyezi Mungu aliweza kupanga niwe mtu katika mtu wa soka. Kwa hiyo toka nikiwa mdogo pia nilikuwa na ndoto ya kuja kucheza mpira. Kwa hiyo sikuweza kutamani kwamba kitu kingine kije kuingia katika kichwa changu, kwamba kwa sababu nilikuwa na vitu viwili sitaweza kufanya vyote viwili kwa pamoja. Kwa hiyo niliweza kupa nafasi mpira na nikaona huu utanilipa, kwa hiyo nikawa nimeweza kuwekeza sana kwenye mpira.
Labda ratiba yako binafsi kwa sasa iko vipi?
Ratiba yangu mimi kwa sasa ni sana sana nikiamka labda nafanya mazoezi kidogo tu mwenyewe binafsi. Pia labda naenda hivyo katika kituo kuangalia wachezaji wanavyocheza, na vijana labda wapya wala wa zamani, viwango vyao vipoje, na kuweza kutenga muda wa ushauri, labda kumshauri mtu fanya hivi fanya hivi, ndio vitu kama hivyo.
Na wakati ukiwa mchezaji labda ulikuwa unagawa vipi muda wako?
Muda mwingi nilikuwa ni mtu wa kufanya mazoezi. Nikiona kwamba kitu fulani sikiwezi, basi najaribu kukifanyia mazoezi mpaka nikiweza. Nikishakiweza nahamia kitu kingine. Kwa hiyo kila siku nilikuwa naweza kubuni, nikilala nabuni nifanye hivi nifanye hivi niweze kufanikiwa katika mpira.
Okay, sawa sawa. Napenda pia kufahamu kikosi chako bora zaidi cha Young Africans cha muda wote. Lakini pia ninaomba ututajie kikosi chako bora zaidi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, cha muda wote.
Yeah. Okay, una Yao Beko goalkeeper, kuna Fredi Mbuna namba 2, namba 3 Amiri Maftah, namba 4 Wizo Mndovule, namba 5 Cannavaro, namba 6 Chuji, namba 7 mimi, namba 9 Ambani, namba 10 Sunguti, 11 Jeltigate,
Kuna moja je, Tegete, kama nitakuwa sijakosea, kama namba 8 sijaisikia.
namba 8. Namba 8 Niza.
Nizar Khalfan. Mtazamaji wa Global TV Online, bila shaka umesikia kikosi bora zaidi cha Mrisho Khalfan Ngassa, kikosi ambacho yeye anasema ama yeye anafikiri kama leo hii anapewa hicho kikosi anakwenda nacho pale Ivory Coast kushiriki mashindano yale ya Kombe la Mataifa ya Afrika, licha ya kwamba yale anashirikisha timu za taifa, lakini anaamini kwa wachezaji hao 11 ambao wanaanza kwenye kikosi ana uwezo mkubwa wa kufanya maajabu, ikiwezekana labda kuchukua ubingwa wa mashindano hayo. Tumsikilize kuhusiana na Taifa Stars. Kwake kikosi chake bora zaidi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ni kipi?
Goalkeeper Ivo Mapunda, namba 2 Sajigwa, namba 3 Shabalala, namba 4 Cannavaro, namba 5 Baka, 6 Mkude, 7 mimi, 9 Samatta, 10 Msuva, 11 Faridi, namba 8 Faisal.
Hicho ndicho kikosi chake bora zaidi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars. Mimi ni Joel Thomas, mtangazaji wako siku hii ya leo, lakini nyuma ya kamera alikuwapo Hirali Daudi, sisi tunapenda kumuita HD, na kama ambavyo unaona muonekano wa video yako hapo ni yenye ung'aro ama mng'ao wenye hadhi ya HD kabisa. Mpaka wakati mwingine, endelea kusalia hapo hapo ukifuatilia vipindi mbalimbali hapa Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.